Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa katika ofisi yetu ya mkoa wa kikodi Kinondoni katika uzinduzi wa kampeni kabambe ya kukusanya kodi ya majengo. Kama ambao mnafahamu, kodi ya majengo hulipwa mara moja kwa mwaka na kodi hiyo inalipwa kuanzia mwezi Julai hadi mwezi wa sita mwaka unaofuata. Na kama ambavyo mnafahamu, mara nyingi tumekuwa tukipata changamoto ya misururu mirefu wakati wa mwisho mwisho, labda kwenye mwezi kama wa sita hivi ni watu wanajitokeza, na inaleta usumbufu mkubwa sana kwa walipa kodi ambao wanakuja kulipia majengo yao, lakini vile vile ilikuwa inaleta usumbufu kwa watumishi kuweza kuwahudumia vizuri kwa haraka zaidi. Lakini changamoto nyingine iliyokuwepo ilikuwa ni ya gharama yenyewe. Ilikuwa zinaonekana kodi za majengo ilikuwa ni kubwa kwa sababu ilikuwa inachukuliwa thamani ya jengo, na hivyo viwango hivi vilikuwa vinaleta usumbufu na ilikuwa vinatofautiana sana. Sasa bahati nzuri kwa kuwa viwango hivi vimeshushwa kuanzia mwaka jana, kama ambavyo mliona maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile bunge letu likapitisha viwango hivi. Sasa hivi viwango vimekuwa rafiki sana. Kwa hiyo mtu hana sababu ya kuchelewa kulipa, kwa sababu viwango vya kodi za majengo sasa hivi ni 10,000 kwa nyumba ya kawaida, 50,000 kwa kila sakafu kwa nyumba ya ghorofa zilizoko katika majiji na miji, lakini 20,000 kwa magorofa yaliyoko katika halmashauri za wilaya. Kwa hiyo sababu ya mtu kutolipa sasa hivi haipo, kwa sababu viwango ni vidogo, lakini vile vile muda wa kulipa upo. Ndio maana tunawahimiza wananchi wenye majengo wote wajitokeze katika kipindi hiki waweze kulipa kodi ya majengo. Tunayo takriban miezi mitatu kuanzia sasa. Watu wasisubiri mwezi wa tano, wasisubiri mwezi wa sita. Sasa hivi tuko mwezi wa nne. Kwa hivyo wajitokeze wakalipe kodi za majengo. Lakini tunatambua vile vile kuna wale wazee wetu ambao wanastahili kupata misamaha ya ulipaji wa kodi za majengo. Wale wazee wenye miaka 60 na kuendelea. Na wenyewe ni kipindi hiki wanatakiwa waje, maanake kila mwaka wanatakiwa waombe kupata huo msamaha. Na sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu huenda labda nyumba imebadilisha umiliki, huenda mzee huyu aliomba mwaka jana, mwaka huu inawezekana bahati mbaya hatuko naye. Ndio maana tunataka kila mwaka wawe wanakuja kuomba. Kwa hiyo wachukue nafasi hii pia waje katika kipindi hiki kuomba ule msamaha wa kodi za majengo kwa nyumba moja anayoishi. Kama na nyumba zaidi ya moja, hii itatozwa kwa sababu hawezi kuishi kwenye nyumba mbili. Na kama nyumba inatumika kibiashara, hiyo haina msamaha. Kwa hiyo tunaomba sana taarifa hii ifike kwa wananchi na kila mtu awahi kuja kulipa kodi ya majengo. Hili inaenda sambamba na ulipaji wa kodi ya mabango vile vile. Tunayo mabango maeneo mbalimbali ambayo kama mnavyofahamu miaka miwili iliyopita tulipewa jukumu la kukusanya kodi za mabango yote ambayo yako katika nchi hii. Kwa hivyo pia tunaomba sana wananchi au wafanyabiashara wanaomiliki mabango pia wajitokeze walipie kodi ya mabango kwa wakati na bila kupata usumbufu wowote. Na nyuma yangu mnapoona hapa tunayo magari maalum ambayo yametayarishwa kwa ajili ya kampeni hiyo. Magari hayo yapo kila mkoa na yatazunguka katika vitongoji vyote, katika mitaa yote, kuwakumbusha wananchi, ukiachia mbali matangazo katika vyombo mbalimbali, redio, television pamoja na mitandao ya kijamii, kuhakikisha kwamba hakuna anayekosa kusikia taarifa ya kodi ya majengo na hakuna anayepata sababu yoyote ya kumfanya aje mwezi wa sita tarehe 30 badala ya kuja leo mwezi wa 4. Kwa hiyo magari hapo kama mnavyoyaona yakitoka hapa, tunapomaliza zoezi hili hapa, basi yanaingia mtaani kutangaza na kuhamasisha wananchi kuja kulipa kodi za majengo.